Tunapozungumzia miongoni mwa viungo washambuliaji wazuri katika miaka karibuni barani Afrika, lazima utamzungumzia Fabrice Ngoma, ingawaje kidogo alikuwa na changamoto ya majeraha hapa na pale, ndio maana akashindwa kuonyesha kile ambacho watu wengi walikuwa nakitaraji katika timu yake ya mwisho ya Al Hilal ya kule nchini Sudani, ambako aliweza kusajiliwa kwenda kuwasaidia walau kuweza kuvuka kwenye zile hatua za awali, lakini alifika pale akakutana changamoto za majeraha ambayo alimfanya pengine ashindwe kuonyesha kile ambacho anacho, lakini miongoni mwa vijana ambao wamekuwa wana uwezo mzuri, ambaye ana uwezo wa kuunganisha timu, lakini pia kutoa asisti na uwezo wa kuweza kufunga akiwa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa mtu ambaye kama atakwenda kupatikana, manake Simba watakuwa hawajakwenda kujaribu, isipokuwa unakwenda kuchukua mtu ambaye anakuja kuleta output moja kwa moja kwenye kiwanja, na hasa ukizingatia kwamba katika msimu unaokuja Simba wangetamani kuweza kurudisha makali yao ambao walikuwa nao, lakini pia kuweza kusogea katika hatua zile za michuano ya kombe la klabu bingwa baada ya misimu mitano mfululizo au minne kuweza kuishia kwenye hatua ya robo fainali.
Ukimtizama Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa hatari, lakini kwa sasa ana majeraha. Labda majeraha haya yatampa utimamu kwa kiasi gani, ama atakuwa kama vile ni wachezaji tu wa kujaza kikosi, lakini hatoinufaisha Simba kama vile ambavyo mashabiki na wapenzi wa Simba wanatamani kumuona akifanya vizuri?
Majeraha ni kitu ambacho kinatokea kwa kila mchezaji, inaweza kutokea kwa wakati ukawa hauna wakati mzuri, lakini si sababu ambayo inaweza kukufanya pengine ushindwe kuweza kusajiliwa kwenye timu nyingine. Watu wanaangalia ubora, lakini na aina ya jeraha ambalo uko nalo, kwamba kama jeraha lako limeshakaa sawa na uzuri, kuna utaratibu wa kupima afya. Kwa hiyo kabla hawajafikia makubaliano ya mwisho, kama kweli watakwenda kumsaini, maana yake watakwenda kwa check up na kuweza kuona jeraha ambalo alikuwa nalo limepona kwa kiasi gani, na aliweza labda akaja kwenye ubora wake baada ya muda gani, na wao kuweza kwenda kumtumia katika ubora ambao alikuwa nao. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho ni cha kitaalamu, na wao mpaka nafikia tu pengine wanaweza kumhitaji, maana yake watakuwa washaangalia yote na watakwenda kupitia kwenye vipimo vya afya ili kuweza kuona kwamba anaweza kukiza kuweza kumchukua. Kwa hiyo ukiangalia kwa uwezo wake, ukiachilia mengine ambayo majeraha kama nilivyozungumza, ni miongoni mwa viungo ambayo ana uwezo mkubwa kwenda kubadilisha kile ambacho pengine wana Simba walikuwa wanakihitaji katika timu yao kwa msimu unaokuja.